Mimi naomba nishauri jambo dogo sana. Imetolewa taarifa ya uchaguzi na viongozi kuruhusiwa kuchukua fomu, na imesemwa hapa kwamba bado watu hawajaruhusiwa kufanya kampeni au kuanza kampeni, na kampeni tafsiri yake wanachama wa CCM wanazijua. Mimi naomba nishauri wana CCM wenzangu ambao wana nia ya kuchukua fomu, tuondokane na kufanyiana fitina ambazo hazina nadharia kwa chama chetu na hata kwetu sisi. Chama chetu kinaathiriwa sana na watu wanaolazimisha kupata madaraka, na madaraka huwa anatoa Mwenyezi Mungu. Huwezi ukapanga kuchukua madaraka yoyote, na hasa kama huna nia safi. Kwa hivyo viongozi wenzangu, naomba tusiendelee kukihujumu Chama cha Mapinduzi, maana Chama cha Mapinduzi wanaokihujumu wanakuwemo ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa nia safi kabisa, bila ya kuona huruma. Chama chetu sisi hakina sababu ya kushindwa popote, lakini viongozi sisi na wanachama sisi tunapanga mpango kwa kulazimisha tupate uongozi, hatima yake tunauana sisi wenyewe. Kwa hivyo wale walio na mpango wajue kama kuna Mungu. Walio na mpango wa kufanya hujuma kwa mwingine kwamba mimi nataka niwe mimi au awe mtu wangu, Mungu hatomkubali, na tayari Mungu kashaonesha baadhi ya mambo katika maeneo mbalimbali. Ndugu zangu, kila mmoja Mungu atampa nafasi kwa mujibu wa mazingira atakayompa. Lakini usimuue mwenzako kwa sababu upe wewe au apate mwenzako kwa faida yenu, haiwezekani. Wajumbe wa kamati ya siasa kuanzia ngazi ya matawi, kafanyeni kazi kwa uaminifu. Kama kuna rushwa mtapewa, mkichukua chukueni, lakini mjue kwamba rushwa ni mbaya na rushwa inaua haki. Nasema tena, wala haina haja kuweka sawa, naweka sawa mwenyewe. Mna wanachama wa CCM, zinakuja rushwa katika maeneo yenu, mnachukua hamchukui? Kwa nini niliposema nimekosea hapa? Kwa hivyo mkichukua rushwa mjue kwamba rushwa inaondosha haki. Sasa mkenda kwenye kura, piga kura kwa umakini, chagua kiongozi bora ambaye atasaidia Chama cha Mapinduzi. Tumeelewana eh? Mungu abariki sana, uongozi anatoa Mungu. Asanteni sana.